Emfikiria, wewe ni mwalimu na umepata kazi katika shule binafsi. Siku ya kwanza tu unafika shuleni, unapewa karatasi inayoelekeza darasa lako la kufundisha, lakini darasa hilo limejaa wanafunzi watukutu balaa. Hata hivyo, unaanza kuwafundisha kwa miezi kadhaa mpaka unawazoea kabisa. Lakini siku moja, wakati mmekaa na mwalimu mwenzako mnapiga stori mbili tatu, unaamua kumweleza kuhusu majanga unayokutana nayo pindi unapowafundisha wanafunzi wa kidato cha 4E. Lakini mwalimu huyo anakushangaa sana na anakwambia kwamba hapo shuleni huwa hawana darasa kama hilo, yaani kidato cha 4E hakipo kabisa, kilishagafutwa zamani. Sasa kwa kuwa unaamini darasa hilo lipo na ulikuwa unawafundisha kabisa watoto wao, unaamua kwenda kuthibitisha. Lakini wakati unafika kweli unakuta lile darasa ulilokuwa unafundisha halina mwanafunzi hata mmoja, alafu darasa limechakaa na vitu vimepangwa ovyo ovyo, ikimaanisha kwamba hakunaga mtu yoyote anayesoma hapo. Sasa we kama mwalimu, je, ungeendelea kufundisha shule hiyo au ungekimbia? Yaani usionekane kabisa. Karibu sasa tuangalie mkasa huu. Picha inaanza tukimwona bidada mmoja akiwasili katika sehemu yake mpya ya kazi. Yeye ameajiriwa kama mwalimu hapa na leo ilikuwa ni siku yake ya kwanza kazini. Hivyo alikuwa na mchanganyiko wa furaha na wasiwasi. Alipofika katika eneo la shule, mvua kubwa ilikuwa ikinyesha. Hata hivyo, shule hii inaonekana kuwa kimya, ni kama vile wanafunzi hawapo kabisa. Jennifer akajaribu kuwauliza wanafunzi wachache wamwelekeze njia kwenda ofisi ya walimu, lakini wote wakampuuza, yani kama hawamuoni hivi. Baada ya kuhangaika sana, kama bahati akakutana na mwanafunzi mmoja aitwaye Dondon ambaye alikuwa akicheza mpira wa kikapu peke yake. Jennifer akajitambulisha kama mwalimu mpya. Dondon akamwambia kwamba huu ni muda wa chakula cha mchana, ndio mara kila mtu yuko busy tu. Kisha Dongdong akampeleka kwenye ofisi ya walimu na kuondoka. Ndani ya ofisi hiyo, Jennifer akakutana na Bikong, mwalimu wa nidhamu shuleni hapo. Wakiwa katika mazungumzo ya kawaida, ghafla akaingia mkuu wa shule ambaye anaitwa Wang. Haraka tu akampangia Jennifer kufundisha darasa la mchana kama mwalimu wa muda. Akasema kuwa mwalimu wa historia yuko kwenye likizo ya uzazi, kwa hatakuwepo miezi kadhaa, hivyo nafasi yake itachukuliwa na Jennifer. Jennifer akakubali kwa furaha nafasi hiyo ya kufundisha mchana na akaamini kuwa nafasi hii itamsaidia kusahau maumivu ya kuachana na mpenzi wake hivi karibuni. Baada ya kuthibitisha kuwa ataanza kazi siku inayofuata, akaamua kuondoka ili kujiandaa zaidi. Mchana wa siku iliyofuata, Jennifer akarudi shuleni tena. Ajabu akakuta ofisi ya walimu ikiwa tupu, yani bila walimu. Hata hivyo, akaona ujumbe ulioachwa mezani na mwalimu Kong ukisema kwamba amepangiwa kufundisha darasa la 4E. Ujumbe huo pia unaeleza kuwa wanafunzi wa darasa hilo ni watukutu sana, na ujumbe ukaendelea kumuonya kwamba awe makini. Hata hivyo, Jennifer ana hamu kubwa ya kufundisha kiasi kwamba hajali aina yoyote ya wanafunzi atakaokutana nao. Muda mfupi baadaye akapanda ghorofani kulitafuta darasa la 4E, lakini jambo la ajabu ni kwamba darasa hilo hakuliona kabisa. Cha kushangaza zaidi ni kuwa bado hakuna wanafunzi wanaoonekana shuleni, ukizingatia kuwa huu si muda wa chakula cha mchana. Lakini ghafla akakutana tena na msichana yule yule alimuona jana kwa jina la Dongdong, hivyo akaamua kumwomba msaada kwa mara nyingine. Kumbe Dongdong naye ni mwanafunzi wa darasa hilo hilo la 4E, hivyo ikawa ni rahisi kumpeleka. Wanapofika darasani, Jennifer akagundua kuwa darasa hilo linaonekana kuwa kama soko la Kariakoo, yani hapafanani kabisa kuwa kama darasa. Baadhi ya wanafunzi wanagombana, wengine wanaandika kwenye ubao, huku wengine wakitupiana matusi, yani kiufupi hakuna utulivu. Lakini hakujali fujo hizo, Jennifer akajitambulisha na kuanza kuzungumza kuhusu umuhimu wa historia, lakini hakuna mwanafunzi anayemsikiliza. Wanafunzi wote wanaonekana kuendelea na mazungumzo yao ya kawaida tu. Jennifer akatambua kuwa Mwalimu Kong alikuwa sahihi kabisa kuhusu tabia darasa hilo, hivyo akaamua kubadilisha mbinu yake ya ufundishaji. Akawaahidi kwamba siku inayofuata ataleta movie za kihistoria ili waweze kujifunza kwa njia ya kufurahisha zaidi. Lakini bado hakuna anayezingatia chochote anachosema isipokuwa Dongdong pekee ambaye kidogo alionyesha ushirikiano. Kama hiyo haitoshi, baadhi ya wavulana wakaanza kumtolea maneno ya kumdhalilisha. Licha yote hayo, Jennifer akabaki mtulivu na kuendelea na kipindi chake cha masomo. Basi bwana, jioni ya siku hiyo hiyo Jennifer alikuwa akitembea katika soko lenye pilikapilika nyingi. Huko akagundua kuwa baadhi ya wanafunzi wake wanajihusisha na ukahaba. Baya zaidi, walikuwa wamemchukua na Dongdong pia ambaye alionekana kuogopa kujiunga nao. Jennifer akawafuata na kuwafokea mbele ya wateja wao, jambo lililofanya wakimbie haraka. Hata hivyo, akafanikiwa kumkamata mmoja wao aitwaye Karo na kumpa onyo kali kuhusu tabia yake. Lakini cha kushangaza, badala ya kuogopa, Karo akamjibu mwalimu wake kwa ukali na kumwambia afuate mambo yake, kisha akaondoka. Jennifer alipokuwa karibu kufika nyumbani, akakutana na mpenzi wake wa zamani kwa jina la Chung akiwa amemsubiri. Chung akamsihi Jennifer ampatie nafasi nyingine, lakini Jennifer akamjibu kwamba tayari amempatia nafasi nyingi katika kipindi cha miaka 3 iliyopita ili kurekebisha uhusiano wao, lakini bado mwamba akazingua. Hata hivyo, jamaa akaendelea bembeleza, akafikia hatua hata ya kupiga magoti mbele yake ili kumshawishi. Oya, watu wakabaki kushangaa tu.
Kwa bahati nzuri, babake Jennifer akafika na kumweka binti yake mbali na Chung. Kabla hajaondoka, baba pia akamwonya Chung kwamba ataita polisi ikiwa atajaribu tena kumkaribia binti yake. Walipofika nyumbani, Jennifer akasimulia tukio hilo kwa mama yake ambaye anaitwa Zen, na kushindwa kujizuia akaanza kulia pale pale. Inaonekana kwamba wakati wakiwa pamoja, mumewe Jennifer alikuwa akilewa kupita kiasi na kumpa kipigo kikubwa sana mke wake. Hali hiyo iliendelea kwa miaka kadhaa na ndio sababu iliyomfanya Jennifer ashindwe kuendelea na mahusiano haya. Mama akambembeleza binti yake na kumwambia asahau yaliyopita na aanze maisha mapya kabisa. Akamwambia kuwa kazi yake mpya shuleni ni fursa nzuri ya kufanya hivyo. Wakati huo huo, baba akaingia chumbani na kumwambia Jennifer kwamba hatakiwi kumchekea Chang kama atajaribu kumfuata tena. Basi bwana, siku iliyofuata shuleni, Jennifer akajaribu kwa mara nyingine tena kulituliza darasa lake, lakini akashindwa tena. Pia akapata wasiwasi baada ya kuona kuwa Dongdong leo hayupo darasani. Baada ya kumaliza kipindi, Jennifer akamfuata Karo na kumuuliza kuhusu Dongdong, lakini kabla hajapata majibu, rafiki zake Karo akaingilia kati na kumwambia Jennifer asiulize jambo lolote kuhusu Dongdong. Pia wakamtaka asizungumzie lolote kuhusu tukio la usiku uliopita na aache kuingilia mambo yasiyomhusu. Muda mfupi baadaye, Jennifer akamwona Dongdong akiingia chooni, hivyo akaamua kumfuata, lakini kwa mshangao mkubwa, anapofika ndani ya choo, vyumba vyote vya choo vilikuwa tupu, yani Dongdong haonekani. Ni kama msichana huyo ametoweka kimiujiza. Baada ya kuona hivyo, Jennifer akaamua kutoka nje, lakini akakuta mlango umefungwa maskini. Akiwa na hofu, akaanza kupiga kelele akiomba msaada, lakini hakuna mtu yoyote aliyemsikia. Ghafla matukio ya kutisha yasiyo ya kawaida yakaanza kutokea. Milango ikaanza kujifunga na kufunguka yenyewe, maji yakaanza kutoka kwenye mabomba ajabu ajabu tu. Kisha chuma cha feni kiling'oka na kuruka hewani kikivunja vioo vyote na kidogo tu vimgonge Jennifer. Akiwa amesimama kwa hofu na kutoamini macho yake, akaona damu ikianza kudondoka kutoka kwenye dari. Ndani ya damu hiyo kilionekana kivuli cha mtu wa ajabu sana. Baada ya tukio hilo, masaa kadhaa yakapita bila Jennifer kurudi nyumbani. Babake akaanza kuwa na wasiwasi na kuwasiliana na polisi. Polisi wakatumia simu yake kufuatilia alipo na kugundua kuwa bado yuko shuleni. Baba pamoja na polisi wakaanza kupekua kila kona ya shule hiyo mpaka hatimaye wakampata Jennifer akiwa amejikunja kwenye kona ya choo, tena akiwa ameganda kwa hofu. Wanapowasha taa, Jennifer akagundua kuwa kila kitu kinaonekana kawaida kabisa. Hapo ndipo akaanza kupaniki zaidi na kusisitiza kwamba anataka kurudi nyumbani mara moja. Asubuhi iliyofuata, Jennifer akiwa amepumzika chumbani kwake, wazazi wake waliamini kwamba inawezekana mtoto wao anapitia msongo mkubwa wa mawazo, hivyo wakamshauri achukue mapumziko ya kazi kwa muda. Hata hivyo, dakika chache baadaye, Jennifer akapigiwa simu na mwalimu Kong akimwomba arudi kazini siku inayofuata, akidai kuwa hakuna mwalimu mwingine wa kufundisha wanafunzi wake. Jennifer akasita, lakini kwa kuwa hana shughuli nyingine za kufanya akakubali na moja kwa moja akaelekea mpaka shuleni. Kisha Jennifer akaanza kupiga stori mbili tatu na mwalimu Kong akimuuliza kwa nini wanafunzi wa darasa la 4 ni watukutu kiasi hicho. Lakini mara tu anaposikia swali hilo, mwalimu Kong akashtuka sana, kana kwamba amekumbuka jambo la kutisha zaidi. Mwalimu Kong akamweleza Jennifer kwamba hakuna darasa linaloitwa la 4E katika shule hiyo, na akamwambia kuwa yeye alikuwa amepangiwa kufundisha darasa lingine kabisa. Jennifer hakuamini maelezo hayo, kwani amekuwa akiwafundisha wanafunzi hao kila siku na anawafahamu vizuri sana. Ili kuthibitisha anachosema, akamchukua mwalimu Kong hadi kwenye darasa hilo, lakini walipofika Jennifer akabaki ameduaa tu, kwani darasa hilo lilikuwa limechakaa na halionekani kama sehemu ya kufundishia, yani kiufupi linafanana na store ya kuhifadhia vitu. Muonekano huo ukamfanya Jennifer aogope sana. Wakati huo huo, mkuu wa shule Biwang akafika na kufichua ukweli wote. Akasema kwamba miaka 20 iliyopita kulikuwa na darasa hilo la 4E katika shule hiyo. Lilikuwa na wanafunzi wengi tu. Sasa kulikuwa na mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa akinyanyaswa na wanafunzi wenzake kila siku. Baada ya kuchoshwa na manyanyaso hayo, siku moja mwanafunzi huyo akaja na dumu la petroli darasani na kuwasha moto darasa lote. Moto huo uliteketeza darasa lote na kusababisha vifo vya watu 14. Miongoni mwa waliokufa walikuwemo walimu wawili ambao walijaribu kuwaokoa wanafunzi, lakini hawakufanikiwa. Kutokana na tukio hilo, shule ilipata sifa mbaya sana, na ndio sababu darasa la 4E lilifutwa kabisa na halikuwahi kufunguliwa tena. Baada ya kusikia simulizi hiyo, Jennifer akabaki kuyatoa macho tu, akashindwa kuelewa ilikuwaje aliweza kuwaona na kuzungumza na wanafunzi waliokufa miaka mingi iliyopita. Ili kumtuliza, mwalimu Wang akaamua kumhamishia kwenye darasa jipya, yani la pili A, ambalo linaelezwa kuwa ni darasa lenye wanafunzi wenye adabu zaidi hapo shuleni. Pia Jennifer akagundua kuwa darasa hilo hufundishwa asubuhi tu, hivyo akakubali. Akiwa njiani kurudi nyumbani, Jennifer akakutana tena na Chang.
Kama kawaida, Chang akamsihi ampatie nafasi nyingine, lakini Jennifer akampuza. Wakati huo huo, ghafla akamwona Dongdong akiwa na michubuko na majeraha usoni mwake. Kabla hajauliza kilichotokea, Dongdong akamwonya Jennifer kwamba asirudi tena shuleni. Mara baada ya kusema hivyo, Dongdong akakimbia na kutoweka. Jennifer anapofika nyumbani, akakuta wazazi wake pamoja na waumini kadhaa wa kanisa wakimwombea. Siku iliyofuata, Jennifer akapuuza onyo alilopewa na Dongdong, kwa akaamua kuelekea shuleni tena. Alipoingia katika darasa lake jipya la pili A, akapatwa na mshtuko mkubwa sana. Huwezi amini, wanafunzi waliokuwemo darasani ni wale wale aliokuwa akiwaona katika darasa lile la 4E ambalo halipo hapo shuleni. Akiwa amejawa na hofu, akakimbia kutoka darasani, lakini baadhi ya wanafunzi wakamzuia na kulazimisha afundishe. Jennifer akajiaminisha kwamba huenda ni mawazo yake tu, hivyo akaenda mbele ya ubao na kuanza kuandika, lakini ghafla mambo ya kutisha akaanza kutokea. Baadhi ya wanafunzi wakaanza badilika na kuwa mizimu mbele ya macho yake. Mmoja wao akatoa ulimi mrefu uliopasuka katikati na kurusha kuelekea kwa mwalimu. Wengine wakaanza kuelea angani na kumkaribia kabisa. Jennifer akageuka chap, kila mtu akarudi katika hali ya kawaida kana kwamba hakuna kilichotokea. Lakini ghafla akamwona Dongdong akimpatia ishara ya kuondoka haraka. Bila kupoteza muda, Jennifer akafungua mlango na kukimbia nje ya shule kwa kasi ya hatari. Jioni hiyo, kabla hajafika nyumbani, akakutana tena na Dongdong. Dongdong akamsihi kuwa asiwahi kurudi tena shuleni hapo. Jennifer akamuuliza sababu ni nini. Dongdong akamwambia kwamba wanafunzi wote wanataka kumuua. Baada ya kusema maneno hayo akaondoka. Jennifer akaendelea kutembea, lakini hatua chache mbele akakutana tena na Chang akiwa amemsubiri. Akajaribu kumpotezea, lakini Chang akamzuia na kumuonyesha video aliyorekodi dakika chache zilizopita. Katika video hiyo, Jennifer anaonekana akizungumza peke yake, naye anakumbuka kuwa muda mchache uliopita alikuwa anazungumza na Dongdong. Hapo akatambua kuwa Dongdong si binadamu wa kawaida bali ni mzimu. Jennifer aliogopa sana, unaambiwa. Chang alipoona hali hiyo akaamua kumpeleka kwa mganga wa kufukuza mapepo. Baada ya mganga kusikiliza majanga aliyomkuta, mganga akasema kuwa shule hiyo imejaa mizimu na nguvu za giza. Kisha akampatia Jennifer kisu cha kichawi na kumwambia akitumia dhidi ya mapepo hao ikiwa watajaribu kumshambulia. Basi bwana, Jennifer akarudi mpaka nyumbani, lakini anapofika kuwakuta wazazi wake nyumbani usiku huo. Wakati huo huo simu ikaanza kuita. Jennifer akapokea simu hiyo na kusikia sauti ya mmoja wa wanafunzi kutoka katika lile darasa la mizimu. Kwa sauti ya ajabu, mwanafunzi huyo akamwambia kwamba hana mahali pa kukimbilia na ni lazima watampata tu. Jennifer akaingiwa na hofu na kukata simu haraka, lakini muda mfupi baadaye simu yake ya mkononi ikaanza kuita. Anapoipokea, sauti ile ile ya mzimu ikamwambia kwamba anapaswa kukubali kila kitu atakachoambiwa. Ghafla taa zikaanza kuwaka na kuzima, sauti za ajabu zikaanza sikika kila kona, kisha viumbe vya ajabu vikaanza jitokeza ndani ya simu yake. Akiwa amepanic, Jennifer akatoa kile alichoamini kuwa ni kisu cha kichawi na kuichoma simu yake. Hapo kila kitu kikatulia na ukimya ukarudi. Asubuhi iliyofuata, Jennifer akapigwa simu kupitia simu ya jirani kwa sababu simu yake ilikuwa imeharibika. Alipoipokea akasikia mama yake akimwambia kwamba amefika shuleni kama alivyoelekezwa na Jennifer. Pia akasema kwamba kwa sasa yuko pamoja na wanafunzi wawili kutoka darasa la 4E, mmoja wao ni Karo. Kisha Karo akachukua simu na kumwambia Jennifer aje haraka kumwokoa mama yake. Du. Bila kupoteza muda, Jennifer akaelekea shuleni. Alipofika huko akakuta wanafunzi hao wakiwa katika sura zao za kutisha, tena wakiwa wamemweka mama yake kwenye ukingo wa dirisha la ghorofa, yani wakiwa tayari kumtupa chini. Kisha Karo akamuuliza Jennifer swali la ajabu, unataka kumwokoa mama yako au kujiokoa wewe? Jennifer akajibu kwa ujasiri, wote wawili. Kisha haraka akatoa kile kisu cha kichawi. Kisu hicho kikatoa mwanga mkali unaowazidi nguvu mizimu wote, lakini kwa bahati mbaya mzimu mmoja ukamsukuma mama, hivyo akaanguka chini maskini. Jennifer anapona hivyo akajawa na hasira kali. Hapo akaanza kuwashambulia mizimu mmoja baada ya mwingine kwa kutumia kile kisu cha kichawi. Mwanafunzi mmoja ambaye alionekana kuwa wa kawaida kabisa akamsihi asimuue, lakini Jennifer hakumwonea huruma, hivyo akamchoma pia. Baadaye polisi wakafika eneo la tukio na kumkamata Jennifer. Kwa wakati huu alionekana kama mtu aliyepoteza fahamu. Muda mfupi baadaye wazazi wake wakafika eneo hilo. Sasa hapo ukweli unafahamika kuwa mama yake bado yuko hai, wala hakwenda shuleni siku hiyo. Jennifer akabaki ameduaa tu maskini. Mkuu wa polisi akasema kwamba Jennifer amewaua kikatili wanafunzi 14 wa darasa la pili E. Wakati huo huo, jamaa mmoja akafika na kujitambulisha kuwa yeye ndiye mkuu halisi wa shule. Jennifer akasisitiza kwamba mtu huyo ni mwongo kwa sababu mkuu wa shule ni Mwalimu Wang. Pia akasema kuwa Mwalimu Wang ndiye aliyemwajiri wiki moja iliyopita na ndiye aliyemweleza kuhusu tukio la moto lililotokea miaka 20 iliyopita. Lakini mkuu huyo wa shule akawaeleza polisi ukweli wote. Akasema kwamba miaka 20 iliyopita kulikuwa na tukio baya la moto lililosababisha vifo vya wanafunzi na walimu kadhaa. Kwa sababu watu wengi waliogopa simulizi hiyo, basi shule ikaamua kuficha picha na kumbukumbu za waliokufa. Kisha Akawaonyesha picha hizo. Jennifer alipoziona akabaki ameganda kwa mshtuko. Picha hizo zinaonyesha wanafunzi wa darasa la 4E pamoja na walimu wawili waliokufa katika moto huo, na walimu hao si wengine bali ni mwalimu Wang pamoja na Bikong. Kumbe wote wawili walikuwa wamekufa miaka 20 iliyopita. Balaa zaidi ni kwamba Jennifer hakuwa akitumia kisu cha kichawi hata kidogo. Kile alichokuwa kikiona kama silaha ya kichawi ilikuwa ni bisibisi ya kawaida tu. Bisibisi hiyo ndiyo iliyotumiwa na mpenzi wake wa zamani Chang kumtesa siku chache zilizopita. Hii inamaanisha kwamba Jennifer hakuwahi kukutana na Chang baada ya tukio hilo. Baada ya kusikia kweli huo, akili ya Jennifer ikachanganyikiwa kabisa, akaanza kucheka kwa sauti kubwa kama mtu aliyepagawa. Polisi wakaamua kumkamata na kuondoka naye, lakini akiwa ameketi ndani ya gari la polisi akaangalia nje kupitia dirishani. Hapo akamwona tena Dongdong akiwa amesimama pembeni ya barabara akicheza mpira wa kikapu kama kawaida. Jennifer akaapa kwamba hatorudi tena kwenye hii shule. Je, Jennifer alikuwa anaona mizimu kweli au ni mawazo yake alikuwa yanamsumbua tu? Niambie katika comment. Na huu ndio utakuwa mwisho wa recap hii. Asante sana. Mimi ni The Untouchable Dullay DJ.